Hapa unanioje mimi? Mimi nitakwambia nini sasa?
Nisikilize mimi. Wewe njoo wewe kipa mkubwa, mimi nakutengeneza.
Sikiliza, kuna sawa, najua moja.
Mimi huyu kipa wangu. Dada Bonge.
Kuna clip moja nataka umoja, sikiliza.
Chalamanda. Njoo. Fanya performance nzuri.
Sikiliza, kuna clip moja nataka umoja.
Bwana wewe.
Pacome pale kaongea nini? Kaongea
Ndio hapo.
Achana naye bwana huyu kichaa huyu.
nini na yeye? Maana kaongea Kifaransa Pacome afu.
George, hamna, sogea hivi.
Niongee nini? Mimi niongee nini?
Nisikilize mimi, nisikize Chalamanda. Wewe kipa mkubwa, hii nakupeleka mjini.
073 73 19 32 0673 73 19 32 05.
Mimi si tunakupeleka mjini na kupromote tena Chalamanda. Mbona unaniangusha? Wakati wako kuja mjini umefika Chalamanda, niachie mimi kazi hiyo. Mboga unaogopa na umemfunga.
Utanipigia
Bwana Ramadhani Chalamanda, mambo vipi?
kama kawaida.
Kwanza pole kwa kupoteza mchezo, lakini hongera wewe mwenye binafsi kwa kuwa performance bora. Mmefungwa bao 4 lakini umeweza kufanya save nyingi sana. Labda tuambie mchezo kiujumla ulikuwaje na nini sababu ambayo imepelekea kupoteza kwa mabao 4?
Kwanza nashukuru tumemaliza salama japokuwa maumivu madogo madogo tu ambayo yametokea uwanjani, lakini yote kwa yote ni mchezo. Angalia tumefungwa, lakini tumefungwa kwa mistake zetu wenyewe. Ukiangalia kila goli ambalo tumefungwa na maana mistake zetu wenyewe. Mistake inazaa goli. Ina maana
Manake makosa yanazidi kuendelea. Mwalimu kwenye press alisema kwamba mnafungwa kutokana na makosa binafsi. Manake bado makosa mmeendeleza.
unajua mpira wa miguu makosa unapo ndio maana ndio yakawa mazoezi, mazoezi, mazoezi. Na kila unapofanya mazoezi sio kwamba eti utamaliza makosa, ni kujaribu tu kupunguza. Unaweza kupunguza kosa hili likazaa kosa lingine. Umeona? Kwa hiyo makosa hayawezi kuishi kwenye mpira. Tumefungwa, tunazima tukubali tumefungwa. Mpinzani wetu kapata nafasi katumia.
Kuna moment mbili nataka uzizungumzie. Moja kwanza ilikuwa ni penalty ya Stephane Aziz Ki ambayo ulienda ukaidaka kabisa. Na moment nyingine na Pacome Zouzoua. Mkaonekana kubishiana pale, ukampa mpira ni kama ulikuwa unamwambia maneno, ukamwambia mara ukaonyesha kidole juu kama kwa Mungu. Ni maneno gani mlikuwa mnaongea na nini pale mlikuwa mnabishana?
Ni kujaribu tu kutoana mchezoni. Ni kujaribu tu kutoana mchezoni ili mradi tuweze kuokoa, lakini kafunga na ya kwanza nilidaka, ninashukuru.
Ulimwambia maneno gani yani labda kumtisha?
Hamna, ni jamani tu ambao mimi siri yangu mimi na yeye, kama ulize yeye.
Maana ndugu yako bwana akasema tukuulize. Maana akasema Pacome anaongea Kifaransa.
Achana naye yule. Achana naye yule. Nashukuru. Yeah.
Inaelezwa kwamba ukiwa golini Kagera Sugar inakuwa ina uhakika wa kupunguza idadi kubwa ya magoli ya kufungwa. Kama ingekuwa ifungwe magoli labda pengine 4, pengine inapunguza mpaka magoli 2 kutokana na ubora wako. Licha ya timu kupata matokeo pengine mabaya, lakini kazi yako unaifanya vizuri sana golini. Unazungumziaje ubora wako na nini ambacho kinakufanya kuwa bora kama ulivyo?
Kwanza niko najaribu kuzikimbilia ndoto zangu. Iko ndoto zangu kufika mbali zaidi, sio Kagera Sugar. Na ndoto za kufika mbali kimpira kwa sababu hii ndo kazi yangu ambayo nimeichagua. Kwa hiyo mimi nafanya kazi yangu, ni kazi ambayo niliichagua. Shule sina shule. Kwa hiyo kazi yangu ni hii. Kwa hiyo nitafanya vizuri mradi nipate riziki. Kwa hiyo ni hivyo, mimi nafanya kazi yangu ambayo nimeichagua. Hiyo ni kazi yangu.
Na pengine mchezo wa leo, ugumu na urahisi ulikuwa katika eneo gani?
Mechi ngumu ilikuwa. Yaani mechi ngumu kwa sababu uhitaji, si umeona uhitaji? Yanga wanahitaji ya mechi na sisi tunahitaji ya mechi. Kwa hiyo lazima ugumu uwepo. Ugumu uwepo. Ndio kama nilivyokuambia, mwenye anatumia chance ndio anapata magoli. Hata sisi na maana sio kwamba wametufunga sasa tujapata chance. Kuna chance tulipata. Tungezitumia tungewafunga pia. Kwa hiyo utumiaji wa chance wao na utumiaji wa chance wetu sisi ni tofauti. Wao wametumia, sisi hatujatumia, ndio maana wametufunga.
Forward wa Young Africans Prince Dube ameshambulia kama siri ni nini? Kitu gani ambacho ulikuwa unajiambia mwenyewe kuhakikisha kwamba unaweza kufanya save? Maana ni mshambuliaji mzuri.
Sio Dube yoyote yule. Mimi nakwambia namheshimu kila mchezaji, lakini kikubwa mimi nafanya kazi yangu. Umeelewa? Kazi yangu ya kwanza ni kuzuia mpira usiingie golini. Ndio hiyo ambayo naifanya.
Cha njoo muoje bwana.
Bwana wewe ashaanza ujinga bwana. Hapa unanioje mimi? Mimi nitakwambia nini sasa?
Nisikilize mimi. Wewe kipa. Njoo wewe kipa mkubwa, mimi nakutengeneza.
Sikiliza, kuna sawa, najua moja.
Mimi huyu kipa wangu.
Dada Bonge.
Kuna clip moja nataka umoja, sikiliza.
Chalamanda. Njoo. Fanya performance nzuri.
Sikiliza, kuna clip moja nataka umoja.
Bwana wewe.
Pacome pale kaongea nini? Kaongea
Ndio hapo.
Achana naye bwana huyu kichaa huyu.
nini na yeye? Maana kaongea Kifaransa Pacome afu.
George, hamna, sogea hivi.
Niongee nini? Mimi niongee nini?
Nisikilize mimi, nisikize Chalamanda. Wewe kipa mkubwa, hii nakupeleka mjini.
073 73 19 32 0673 73 19 32 05.
Mimi si tunakupeleka mjini na kupromote tena Chalamanda. Mbona unaniangusha? Wakati wako kuja mjini umefika Chalamanda, niachie mimi kazi hiyo. Mboga unaogopa na umemfunga.
Utanipigia
Bwana Ramadhani Chalamanda, mambo vipi?
kama kawaida.
Kwanza pole kwa kupoteza mchezo, lakini hongera wewe mwenye binafsi kwa kuwa performance bora. Mmefungwa bao 4 lakini umeweza kufanya save nyingi sana. Labda tuambie mchezo kiujumla ulikuwaje na nini sababu ambayo imepelekea kupoteza kwa mabao 4?
Kwanza nashukuru tumemaliza salama japokuwa maumivu madogo madogo tu ambayo yametokea uwanjani, lakini yote kwa yote ni mchezo. Angalia tumefungwa, lakini tumefungwa kwa mistake zetu wenyewe. Ukiangalia kila goli ambalo tumefungwa na maana mistake zetu wenyewe. Mistake inazaa goli. Ina maana
Manake makosa yanazidi kuendelea. Mwalimu kwenye press alisema kwamba mnafungwa kutokana na makosa binafsi. Manake bado makosa mmeendeleza.
Unajua mpira wa miguu makosa unapo ndio maana ndio yakawa mazoezi, mazoezi, mazoezi. Na kila unapofanya mazoezi sio kwamba eti utamaliza makosa, ni kujaribu tu kupunguza. Unaweza kupunguza kosa hili likazaa kosa lingine. Umeona? Kwa hiyo makosa hayawezi kuishi kwenye mpira. Tumefungwa, tunazima tukubali tumefungwa. Mpinzani wetu kapata nafasi katumia.
Kuna moment mbili nataka uzizungumzie. Moja kwanza ilikuwa ni penalty ya Stephane Aziz Ki ambayo ulienda ukaidaka kabisa. Na moment nyingine na Pacome Zouzoua. Mkaonekana kubishiana pale, ukampa mpira ni kama ulikuwa unamwambia maneno, ukamwambia mara ukaonyesha kidole juu kama kwa Mungu. Ni maneno gani mlikuwa mnaongea na nini pale mlikuwa mnabishana?
Ni kujaribu tu kutoana mchezoni. Ni kujaribu tu kutoana mchezoni ili mradi tuweze kuokoa, lakini kafunga na ya kwanza nilidaka, ninashukuru.
Ulimwambia maneno gani yani labda kumtisha?
Hamna, ni jamani tu ambao mimi siri yangu mimi na yeye, kamuulize yeye.
Maana ndugu yako bwana akasema tukuulize. Maana akasema Pacome anaongea Kifaransa.
Achana naye yule. Achana naye yule. Nashukuru. Yeah.
Inaelezwa kwamba ukiwa golini Kagera Sugar inakuwa ina uhakika wa kupunguza idadi kubwa ya magoli ya kufungwa. Kama ingekuwa ifungwe magoli labda pengine 4, pengine inapunguza mpaka magoli 2 kutokana na ubora wako. Licha ya timu kupata matokeo pengine mabaya, lakini kazi yako unaifanya vizuri sana golini. Unazungumziaje ubora wako na nini ambacho kinakufanya kuwa bora kama ulivyo?
Kwanza niko najaribu kuzikimbilia ndoto zangu. Iko ndoto zangu kufika mbali zaidi, sio Kagera Sugar. Na ndoto za kufika mbali kimpira kwa sababu hii ndo kazi yangu ambayo nimeichagua. Kwa hiyo mimi nafanya kazi yangu, mimi nafanya kazi yangu. Ni kazi ambayo niliichagua. Shule sina shule. Kwa hiyo kazi yangu ni hii. Kwa hiyo nitafanya vizuri mradi nipate riziki. Kwa hiyo ni hivyo, mimi nafanya kazi yangu ambayo nimeichagua. Hiyo ni kazi yangu.
Na pengine mchezo wa leo ugumu na urahisi ulikuwa katika eneo gani?
Mechi ngumu ilikuwa. Yaani mechi ngumu kwa sababu uhitaji, si umeona uhitaji? Yanga wanahitaji ya mechi na sisi tunahitaji ya mechi. Kwa hiyo lazima ugumu uwepo. Ugumu uwepo. Ndio kama nilivyokuambia mwenye anatumia chance ndio anapata magoli. Hata sisi na maana sio kwamba wametufunga sasa tujapata chance. Kuna chance tulipata. Tungezitumia tungewafunga pia. Kwa hiyo utumiaji wa chance wao na utumiaji wa chance wetu sisi ni tofauti. Wao wametumia, sisi hatujatumia, ndio maana wametufunga.
Forward wa Young Africans Prince Dube ameshambulia kama